Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu popote unaponitazama kwenye TikTok, kwenye YouTube, nataka nikukaribisha kwamba kwa mafundisho ya siku ya leo. Kuna mtu mahali anapitia hali ngumu ya magonjwa siku hii ya leo. Kuna mtu mahali anatumia madawa zaidi ya 50,000 every week ili aweze kusurvive. Nataka nikwambia kwamba leo ni siku yako ya kupokea uponyaji. Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote. Alimponya yule kiwete aliyokuwa pale mlangoni, katika mlango uitwayo Pazuri. Paulo walipotokea huko, huyu mtu alipowatazama huyu kiwete alijua kwamba atapata pesa mzuri kwa hawa watu, lakini hawakujua kwamba hiyo ndio ilikuwa ni siku yake yeye kupokea uponyaji. Lakini yeye kwa akili yake alijua kwamba hapa kuna pesa anaenda kupokea. Yeye alijua kwamba hawa ni watu wa kawaida wanakuja kunipatia msaada. Hakujua kwamba Mungu ameandaa uponyaji siku ya leo. Na ndio nataka nikwambie siku ya leo Mungu ameandaa uponyaji juu ya maisha yako. Umeteseka muda mrefu, watu wamekukejeli kwa sababu ya magonjwa yako, watu wamekutukana kwa sababu ya magonjwa yako, watu wamekukosesha tumaini. Umetembea kwa waganga, umetembea kwa wachawi, umetumia pesa, umeuza mashamba, umeuza maploti, lakini haujapona. Every week inafaa utumie karibu 50,000 and above ndio uweze kuishi. Nataka nikwambia kwamba Yesu aliyeponya wagonjwa kwenye Biblia, Yesu aliyomponya ule kiwete aliyokuwa kwenye lango la hekalu, huyo ndiyo Yesu mpaka siku ya leo hajabadilika, bado ni Yesu mponyaji. Kwa hivyo nataka ushikilie imani mahali ulipo. Nataka niombe na wewe ili Mungu aweze kufikia mahali unanisikia, Mungu akaweze kuachilia uponyaji kwenye magonjwa yako. Haijalishi ni magonjwa gani, haijalishi unagonjeka ugonjwa gani, ikuwe ni kansa, ikuwe ni ukimwi, ikuwe ni ugonjwa aina gani, magonjwa sugu. Maana magonjwa sugu yanajulikana ni kama ni kansa, ugonjwa wa ukimwi. Hayo ndiyo magonjwa sugu yanayojulikana na magonjwa mengine mengi. Kwa hiyo nataka mahali unasikia sauti hii, mahali unanitazama, nataka ushikilie imani ili Mungu aweze kutenda muujiza. Na wakati Mungu anakuponya, usinyamaze, shuhudia ili Mungu apokee utukufu, ili Mungu aliye mbinguni apokee utukufu. Usinyamaze na ushuhuda. Baba, ninakutukuza Mfalme, ninasema ni asante Jehova Jireh. Ninakabidhi mtazamaji Jehova mahali alipo Mfalme, kila aina ya magonjwa ambaye anapitia Mfalme asubuhi ya leo Baba Yesu, ninatuma uponyaji Baba. Ulimponya yule kiwete aliyokuwa kwenye hekalu Yesu. Huyo kiwete alikuwa amesafa muda mrefu Jehova Jireh. Alikuwa anabebwa anawekwa pale kwenye mlango Jehova, ili aweze kuomba pesa itakayomkimu kwa siku Mfalme, ili aweze kuomba pesa ambaye Jehova Jireh itamsaidia kwenye mahitaji yake. Lakini siku ilipofika, Mungu wangu, aliweza kupokea uponyaji kutoka kwa watumishi wako Mfalme kupitia wewe Jehova Jireh. Tazama huyu mtazamaji Jehova, kuna mahali yako Mfalme, magonjwa yamemfinya, yamemtesa, ni ukimwi, ni kansa Jehova Jireh, ni magonjwa aina yote Baba yangu Yesu, ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji kila sehemu ambayo ananitazama Mfalme, akapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma uponyaji in the mighty name of Jesus Christ. Akapokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba yangu amegonjeka muda mrefu, ametembea kwa waganga na wachawi, ametembea mahospitali zote Jehova katika taifa hili, lakini hajapokea uponyaji Yesu. Siku ya leo Jehova umenituma kwenye mtandao Yesu, umenituma Yesu ili baba yangu hii habari ikaweze kumfikia Yesu, ili akaweze kupokea uponyaji. Baba, ninatuma uponyaji, ninaachilia uponyaji Jehova, ninaachilia uponyaji Yesu, akapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Akapokea uponyaji. Ninatuma uponyaji juu hiyo mtoto, juu hiyo kijana, juu hiyo mama, juu hiyo msichana. Ninaachilia uponyaji. Haijalishi anagonjeka nini, haijalishi juu watu wamesema nini juu ya maisha yake kuhusiana na magonjwa yake. Wengine wamemkosea tumaini Yesu, wengine wamemwambia utakufa, wengine wamemwambia ugonjwa ikishika mtu huwa haponi. Baba, nimekuja na habari njema ambayo umenituma nayo juu ya maisha yake Yesu, ya kwamba anaenda kupokea uponyaji in the mighty name of Jesus Christ. Baba, nakutukuza Yesu na kuabudu Jehova nikisema unaweza. Uinuliwe na uabudiwe Jehova. Na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Umepona. Amen. Wacha Mungu akubariki na Mungu akuonekanie. Na ninataka nikwambie kwamba usichukulie vitu kwa kawaida. Wakati Mungu amekuponya, kama tafuta mahali, enda kanisa, shuhudia. Ukinihitaji nitafute kwenye mtandao. Ukitaka counsel, ukitaka maombi zaidi, nitafute. Tutaomba na wewe na Mungu atakuonekania na Mungu atakubariki. Niite Pastor Sure, na niko sure na kile kitu ambacho ninafanya. Niko sure na maombi ambayo nimekuombea kwamba Mungu amekuponya. God bless you. Happy Easter. Bye bye.